Hub, urahisi wa maisha.
Msambatavangu atafuatiwa na Mheshimiwa Aneth Lago Malecela. Mheshimiwa Cecil Mwambe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niungane na wenzangu, lakini kabla nataka na mimi niweke msingi kama ambavyo makubaliano haya yanaweka msingi, na msingi wangu nitauweka kutoka kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Nitarefaa Biblia. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa KUKOSA MAARIFA, kwa kuwa wameyakataa maarifa. Mathayo 22:29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Yohana 8:32 inasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mithali 11:9 inasema asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Mheshimiwa Spika, naanzia hapo. Hofu zetu zote ni kutokuwa na maarifa, na serikali inachokifanya sasa hapa leo imetupa maarifa ya kutosha. Tuondoe sasa ile dhana yetu tuliyokuwa nayo kwenye vichwa, tukubali kuingiza vitu vipya ili tusiendelee kudanganywa na kuangamia. Mimi kwa kuwa somo la sheria na mimi pia nilipata kidogo mkakati, lakini sikutaka kuangamia kwa KUKOSA MAARIFA. Nilijipa muda wa kusema nitafute maarifa kwenye huu mkataba. Kwanza, kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, unakwenda kwanza malengo yake ni nini. Kwa sisi tusio wanasheria, watu wa biashara, tunapoandika research huwa kuna general objective na kuna specific objective. Lengo la jumla la mkataba huu ni kati ya nchi na nchi, na hawa nchi na nchi wanaingia makubaliano ya kushirikiana kwenye masuala ya biashara kwenye maeneo ya bandari. Automatic bandari kwa kwenye maziwa, kwenye bahari, kwenye mito. Hiyo ni ya ujumla, na hii utaipata kwenye ibara ya pili, malengo ya mkataba. Ukija ibara ya nne, ibara ya nne ya mkataba ambayo inaeleza mawanda au upana, ndio ile tulikuwa tunasema scope. Hii imejaribu kuelezea mawanda ya huu mkataba, lakini imekwenda specific kwamba hawa nchi wameshaingia makubaliano na wenzetu wale wanafikiri kwamba kampuni ambayo labda inaweza tukaanza nayo ni ya kwao ya uwekezaji kwenye bandari ambayo ni DP World. Wataibind kabisa kwa specific objective kwamba nyinyi mkienda Tanzania mtaingia mkataba baada ya kuwa hatua zote zimefikia pamoja na bunge kuridhia, mkataba wenu mtakwenda kuingia kwenye maeneo haya. Ndio ile appendix moja tunayoisema imeeleza kwa undani, lakini kilichonifurahisha katika kujua malengo sio kwamba bandari zote au maziwa yote au Tanga sijui huko Mtwara wapi zimeingia. Hapana, kwenye hiyo hiyo article 4 namba 2 inasema Tanzania will inform Dubai of any other opportunity relating to ports, free zones, logistics sectors in Tanzania to allow Dubai or Dubai entities to express interest and submit proposals for consideration in respect of such other opportunities. Kwamba sisi Tanzania ndio tutakuwa na mamlaka ya kuambia wale Dubai tuna fursa nyingine huku. Hata kuna bandari ya Mtwara tunaomba, kwa sababu hapa mmefanya vizuri, tunaomba basi na Mtwara mkafanye kitu kama hiki. Wao watakuwa na responsibility ya kutafuta mtaji na kwenda kuendeleza, kusimamia na kuhakikisha wanaboresha. Hivyo ndivyo mkataba. Sasa wanasheria wakisema wanatudanganya kwamba maziwa yote yamechukuliwa, bahari zote zimechukuliwa. Mbona namba 2 hamuiangalii? Kwamba consideration ni sisi ndio tutakao inform hawa kwamba tuna opportunity zingine katika hizi water bodies za uwekezaji wa bandari.
Hapo mimi nikajiridhisha, nikaondoka na kuangamizwa. Mheshimiwa Spika, kama mwanasiasa kuna hoja nyingine utaisikia kwamba je, ardhi ya Tanzania inachukuliwa? Maana ardhi ikishachukuliwa Tanzania, maana yake mimi watu wangu watakaa wapi? Wapiga kura wangu Iringa watakaa wapi? Au wataenda wapi? Nikaenda ibara ya 8 inaeleza ukurasa wa 18 haki ya ardhi. Lakini hapa serikali ibara hii inaitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha hatua muhimu zinachukuliwa ili kuwezesha DPW World kupata haki ya matumizi ya ardhi. Yes, lazima sisi kama Watanzania tuwagarantii wale matumizi ya ardhi yetu. Wanaleta mitambo sawa, watawekeza pale. Sasa kama hatutawalinda kwa sheria zetu, tukaendelea kuwa na urasimu, tukaendelea kuwadisabu, unategemea wawekezaji wataendelea kuwepo? Sisi tumepewa jukumu la kuwalinda wawekezaji na ni jukumu la msingi, sio kumiliki ardhi. Mheshimiwa Spika, katika hii ukurasa wa 9 inaeleza tafsiri, hakuna mtu anakuja kumiliki na kuchukua ardhi ya Watanzania. Ukurasa wa 9 land rights inavyoeleza interpretation inasema land rights shall mean all those rights excluding rights of ownership of land in Tanzania. Imeondoa hilo swala la umiliki wa ardhi. Kwa hiyo wao watakuwepo kwenye matumizi ya ardhi. Sisi tunasoma hivi ili tusiangamie, hata kama sio nini wanasiasa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, manufaa kwa Watanzania.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Charles Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kusema kwamba huu mkataba na anavyozungumza vizuri sana mheshimiwa wetu, jina lake gumu sana, Jesca, okay, Jesca, ni kwamba wanaangalia logistics ya from Dar es Salaam na kufikisha mzigo Burundi, Rwanda na Uganda. Kwa hiyo lazima wafikirie kwamba ili iwe ni efficient, lazima waweze kuboresha bandari za Ziwa Victoria kama itakuwa hizo, na pia waweze kuweka maeneo ya bandari kavu sawa sawa na kadhalika, na pia kuwezesha hizi export zote.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, unapokea taarifa hiyo?
Asante, nashukuru sana kwa taarifa. Fahari ya wazee ni hizi kichwani. Hiyo ndio hekima ya mzee, kwamba wewe huwezi kumpa mtu atoe makontena pale, usimpe sehemu ya kuweka makontena. Huyu DP Port ana dry nani, ana dry, ana bandari kavu Rwanda, usimpe access ya train kwenda wapi? Kwenda Rwanda kupeleka makontena yake. Ana supply na South Africa sijui na wapi huko na Djibouti kwa wana mamkataba yanaendelea. Usimpe access kwamba atakwenda hadi huko kupeleka makontena, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana kuna appendix C kwamba baadaye tutakuja kuendelea kuongea sisi tutakapokubali tutamshirikisha yeye. Mheshimiwa Spika, kama mwanasiasa, manufaa hayo mengine ya ushirikishaji, tatizo kubwa tunao sasa hizi ni ajira. Mimi nikaangalia changamoto hizi, mimi watu wangu wa Iringa wanaosoma pale chuo cha bandari Dar es Salaam watapata kazi au ndio zinakwisha au wanafukuzwa? Nikaangalia ibara ya 13, ushirikishaji wa wazawa, ajira na majukumu kwa jamii. Tunahangaika hapa kutoa ajira, tulete wawekezaji ili tupate ajira. Anasema ibara hii inaelekeza kuwa mikataba itakayosainiwa na utekelezaji wa mradi lazima iainishe mpango wa kuushirikishaji wa wazawa katika utekelezaji wa mradi husika. Na maeneo yafuatayo yatapewa kipaumbele. Kwa hiyo hii article hiyo inasema kutoa kipaumbele kwa makampuni ya ndani katika zabuni na ushauri pale ambapo makampuni hayo yatakidhi vigezo. Baadhi ya miradi inayokwenda kutekelezwa iwe imetolewa kwa kampuni za ndani na raia wa Tanzania. Kutekeleza mpango wa mafunzo ya uendelezaji wa raia wa Tanzania. Kusaidia kujenga uwezo wa vyuo mafunzo katika tasnia ya usafiri majini na usafirishaji, na kuwezesha tafiti na uhamasishaji wa teknolojia kwa wazawa. Hii tayari msingi umewekwa, wazawa wetu sisi watapata, wazawa watapata nini?
Sekunde 30, malizia.
Ajira. Lakini na wale waliokuwepo Wataboreshwa kwa kupewa mafunzo. Maana asije akasema nimeweka kitu cha kisasa hapa, Mtanzania hawezi. Tunataka ampe mafunzo aweze kucooperate kile kitu cha kisasa. Tunataka nini?
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.